Mke wako wamkumbuka na nguo kadha, ulinunua kadha kwa gharama kadha, kwa neno kadha, lakini hujasikia hata siku moja umetunukiwa nguo hiyo kuvaliwa wewe. Nguo hii yavaliwa akiwa atoka. Sasa iwe mpatini, iwe nkazini, iwe matembezini, uwangufanya nani wele valiwa. Kwa nini mke wangu kuwa na bidii ya kupendeza nje? Ana mpango gani? Sijui kama twafahamiana, Rahma.
Nakuelewa, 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 na nakuelewa.
Ukifahamu wewe watafahamu hao jamaa, eh?
Ila sasa kuna lile tatizo kwamba huenda wengi watajitetea, maybe yule ninayemvalia hana habari na mimi. Ushaona, huenda mjadala ukaja kwa upande huo pia eh.
Ndio, wacha ni ujibu mapema.
Aha.
Mwenye kumvalia hana habari na wewe.
Habari naye.
Aliyekutuma kwenda kuolewa na mume ambaye hana habari na wewe nani? Katika kuchagua, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama imara, eh?
Allahumma
Idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu fazawijuhu, mukiposwa na wenye tabia njema na dini.
Mm.
Sasa kuwa una mume hana habari na wewe ni ukosefu wa dini, hana ruhusa, hana ruhusa hata dakika moja ya kuwa hana habari na wewe. Usiku wako ni yeye, mchana wako ni yeye, chakula ukipendacho ni yeye, nyumba uipendayo ni yeye, kiti ukaliacho ni yeye.
Mm. Mm.
Tenda vizuri. Kuja kuwa ati excuses ni kwamba ni mimi huyu namvalia hana habari.
Mm.
Si masala ya kwamba hana habari, wamfanya fala, haelewi mitindo ilivyo.
Mm. Nani sasa amfanya fala?
Mke amfanya fala mumewe, hii kuwa hana habari nami, yani nimevaa smart ki mambo yalivyo ni kwamba upate sifa kutoka kwa mumeo.
Mm. Mm.
Oh, you look smart, yani hawezi kukwambia wamuudhi, you look smart kwa nani? Mbona jana usiku kuzivaa hizi? Mi asubuhi sinaenda kazini na wewe una shughuli kadha wa kadha, usiku hatulikuwa pamoja, mbona hukulala nazo hizi?
Mm. Nguo zingine si za kulalika, Sheikh.
Nafahamu ikiwa si za kulalika, ukazivaa ukanambia mimi ninakuvalia hizi, ukazunguka ukaenda kitikilo ukakaa ukafanya modeling ndani ya nino, eh?
Ukafanya modeling.
Hii habari ya kwamba waume wengi hawaelewi hata nkafanyaje, hata njepambeje huyu hamo, kwa sababu ajua kujipamba kwako hakuna ikhlasi kwake, ni mapambo haya.
Mm.
Wewe utajipamba, si kwamba watu hawajipambi.
Mm. Mhm.
Ntabu sana kuona kwamba amejitia lipstick mtu angia bedroom. Mara nyingi lipstick za kutokea, lakini kuna wale ambao humdanganya danganya yule bwana. Lakini hii lipstick ulioitia leo na jana na juzi hapa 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 chumbani, mimi nishakuona ukiwa smart zaidi kwa lipstick za mitaani na za patini na za harusini.